Hello, karibu sana mpendwa mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Gari Lako. Uko na mimi mtangazaji wako Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Sasa leo hii ninakuletea gari moja kali sana. Hii ni pickup. Naposema pickup ni gari ambayo nyuma sehemu yake ya mizigo iko wazi kwa ajili ya kuweka mizigo. Na inatengenezwa na kampuni ambayo mwaka 2016 na mpaka leo 2023 inaongoza kwa mauzo ya pickup duniani. Unataka kuijua hii ni pickup gani tunaiongelea siku ya leo? Sio nyingine, hii ni pickup ambayo inapendwa sana na wapenzi wa pickup. Nayo ni 2016 Ford Ranger. Ford Ranger ni jina linalotumika kwenye model lineup mbalimbali za pickup zinazotengenezwa na kampuni kubwa kabisa ya magari kutoka Marekani ijulikanayo kama Ford. Ranger ilianza kutengenezwa mwaka 1982 na kupelekea kutoka kuwa compact size pickup au pickup ya size ndogo mpaka kuwa mid size pickup au pickup ya size ya katikati. Mwaka 1983 kampuni kubwa kabisa kutengeneza magari kutoka Marekani ijulikanayo kama Ford ilitambulisha Ford Ranger kwenye soko la Amerika ya Kaskazini kama compact size pickup au pickup ya size ndogo au pickup ya size ndogo. Lakini baadaye mwaka 1998 na mwaka 1900 na mwaka 2011 ilitambulishwa Ranger kwenye masoko ya Amerika ya Kusini. Lakini mwaka 2011 Ford waliitambulisha Ford Ranger mpya ikiwa na T6 platform. Ninaposema T6 platform, hii ni platform iliyoifanya Ford Ranger kutoka kuwa compact size pickup au pickup ya size ndogo mpaka kuwa mid size pickup au pickup ya size ya kati. Na mwaka huo huo 2011 Ford walistopisha kabisa mauzo ya Ford Ranger kwenye soko la Amerika ya Kaskazini. Kwa hiyo Ford Ranger iliyokuwa unaweza kuipata kwenye masoko mengine ilikuwa ni Ford Ranger pekee ya size ya kati ikiwa kwenye T6 platform. Lakini kupitia mwaka 2019 Ford Ranger ilirudishwa kwenye soko la Amerika ya Kaskazini. Ilikuwa ikitengenezwa kwenye mji unaojulikana kama Wayne, unapatikana huko Michigan kwa kiwanda kinachoitwa Michigan Assembly Plant. Sasa kwenye lineup pickup za Ford inaanza Ford F-150. Hii ni Ford ni kubwa sana, ni pickup kubwa sana. Alafu inafuata Ford Ranger, alafu inafuata Ford Maverick. Sasa Ford Ranger inapotengenezwa mpaka leo imekuwa na generation 5. Generation ya kwanza ilianza mwaka 1983 mpaka mwaka 1993. Generation ya pili ilianza mwaka 1993 mpaka mwaka 1998. Generation ya tatu ilianza mwaka 1998 mpaka mwaka 2012, na generation ya nne ilianza mwaka 2012 mpaka around hapa mwaka 2020. Lakini generation ya tano imeanza juzi hapa 2023. Sasa kuanzia mwaka 2012 mpaka 20 hapa kulifanyika facelift, na facelift ya mwisho ilianza mwaka 2015 mwishoni au 2016 ndio ambao tuko nao hivi leo. Lakini za nyuma hapa 2014 zina look fulani sio nzuri sana kama hii facelift. Kwa kama unataka kununua, naweza nikakushauri ukachukua hii facelift ya kuanzia mwaka 2016. Na hii ndio ikawa generation ya kwanza ya Ford Ranger ikiwa inatumia T6 platform na kuifanya Ford Ranger kuwa pickup ya size ya kati, inaweza kushindana na gari kama Mitsubishi L200, Volkswagen Amarok, Toyota Hilux. Kwa hiyo hii Ford Ranger imekuwa na madaraja tofauti tofauti. Daraja la kwanza ni XL, inakuja na size 16. Daraja la pili ni XLT, na daraja la tatu ni Limited kama tulionao leo, inakuja inaongeza inakuwa na size 17, seats zinakuwa za leather, inaongeza kama parking sensors and so on. Alafu kuna Wildtrak kama top range au daraja la juu kabisa, hii inakuja na size 18, inakuja na rim pia inayovutia. Alafu pia ndio only Ford Ranger ambayo inakuja na option ya color ya njano. Nisema orange. Hivi orange ni njano au machungwa? Sasa Ford Ranger ni gari nzuri sana na ninatamani leo tujifunze. Kwa hiyo kaa pamoja nami, usiondoke hapo ulipo, mtaarifu na jirani yako, tujifunze leo kuhusu Ford Ranger pickup. Karibu sana. Sasa ukiangalia 2016 Ford Ranger, cha kwanza utagundua hii gari ni ndefu vibaya mno. Hii gari urefu wake mzima ni inchi kama 210. Kwa hiyo kama unainunua hii gari hakikisha kabisa uwe dereva mzuri sana. Kariakoo utapata shida sana. Alafu utagundua hii gari iko juu. Kumbuka hii ni pickup, ni gari kwa ajili ya kwenda kazini, ni gari ya kwenda kwa ajili kufanya mambo shambani and so on. Kwa hapo unapata ground clearance kama ya inchi 9 hivi.
Lakini vile vile wheelbase ya hii gari ni kama inchi 129. Ninaposema wheelbase namaanisha inapoishia tairi ya nyuma na ambako inapoanzia tairi ya mbele. Hiki kipande hapa ndo wheelbase. Kwa hiyo wheelbase yake ni kama inchi 129. Lakini ukiangalia kwa pembeni, Ford Ranger ina design nzuri sana. Wamejitahidi, na nadhani katika pickup yenye muonekano mzuri, Ford Ranger hii ina muonekano mzuri sana, hasa ambayo ilifanywa facelifted kama tulivyojifunza mwanzo hii 2015. Sasa hii imekuja na rimu ya size 17. Kumbuka hii ni limited trim au daraja la limited trim. Kwa hiyo inakuja na rimu ya size 17 ambayo pia inafanya tairi inakuwa ina nyama hata kama unaenda polini au unapata shida ya kupasua tairi and so on. Lakini pia vile vile daraja la limited linakuja na mud flaps kwa ajili ya kuzuia tope lisichafue bodi ya gari yako. Lakini vile vile unaona hiki kipande hichi ndio ile bed ya kwa ajili ya kuwekea mizigo. Tutaona baadaye tunapoangalia muonekano wa nje. Lakini unaoiona hapa sasa watu wengi wanavyonunua hizi gari wanashindwa kuelewa hichi kitu. Hii gari inakuja na bed ya kawaida kuweka mizigo, lakini hii unanunua separately, lakini kuna gari ambazo zinakuja nazo. Sasa gari ikija na hii inaita canopy au canopy kwa Kiingereza, different pronunciations. Kwa hiyo hii inaitwa canopy na gharama ya hii inaanzia milioni 5 hadi milioni 9. Kwa hiyo kama gari yako haikuja na hii canopy, unaweza ukapata ukainunua kama unapenda hii, kwa sababu inakuongezea, unaweza kuweka mizigo, na hii ni kwa ajili ya usalama au safety kwa ajili ya mizigo yako. Lakini ukitaka ile bed cover tu ambayo wanaita tonneau cover, ile unaweza ukaipata kwa milioni 2 au milioni 2,500,000. Kwa hiyo hii canopy tu ya Ford Ranger hii ni Brevis ya mkononi ya mtu, au milioni 9 inaweza ikafika. Ukiongeza milioni hii moja unaagiza Lactix 2006. Umeona eh? Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri sana, lakini vile vile inakuja na door handles ambazo ni kubwa za chrome trim, alafu pia inakuja na sunshades nzuri kabisa. Lakini vile vile ukinunua madaraja ya kuanzia limited na wide track unapata na step side kwa ajili ya kupandia gari. Japo madaraja mengine zipo baadhi ambazo zinakuja nayo pia, lakini pia ina raba afu ina material mazuri, yani unapanda fresh na mwili wangu wote unatosha fresh. Kwa hiyo iko vizuri. Lakini vile vile ukisogea mbele, hii gari inakuja na indicators kubwa sana. Yani indicators za hii gari ni kubwa na zina indicator ya pembeni, kama kuna mtu au mvuka kwa miguu pembeni anajua kama una indicator unaingia kulia. Lakini bila kusahau hapa kuna kama air vent, lakini actually it's not an air vent, just a design kuonyesha hii engine inakuja na hii gari inakuja na engine gani. Hii 3.2 maana yake hii gari inakuja na cc 3200. Kuna nyingine unakuta imeandikwa 2.2 maana yake imekuja na cc 3200 sorry. Alafu hii 6 auto maana yake ni gearbox ya gear 6. Kwa hiyo generally muonekano wa pembeni wa Ford Ranger 2016 ni mzuri sana. Ninatamani sasa hivi tuangalie muonekano wa nyuma wa hii gari, na hapo ndo ambapo zile functionality za kuwa pickup zinaenda kutokea. Karibu tuangalie muonekano wa nyuma. Sasa nataka tuangalie muonekano wa nyuma wa Ford Ranger 2016. Well, muonekano wa nyuma hii ni pickup, haihitaji kuwa na mambo mengi sana, lakini inakuja na taa ambazo zina bulb za HID. Ni very simple kuzipata na bei sio kubwa sana. Alafu inakuja na door handle hapa ya chrome, ni nzuri kwa ajili ya kufungua mlango. Utafungua baadaye utaona. Lakini kuna nembo hii kubwa sana ya Ford. Actually nimependa sana hii. Mtu akiwa nyuma yako anajua unaendesha Ford Ranger. Alafu kumbuka hii ni limited edition, kwa hiyo inakuja na parking sensor. Hii gari ni ndefu, almost inchi 210, kwa hiyo inakuja na parking sensors na hii inakuja na hii step side kwa ajili ya kupanda unavofungua mizigo, unavoweka mizigo. Lakini ubaya ni kwamba haijaja na step side ya pembeni. Kama gari kama Volkswagen Amarok au za miaka ya mbele zinakuja na step side ya pembeni. Kumbuka ukifungua mlango baadaye utaona inakuwa ni shida sana. Lakini watu wanajiulizaga hichi ni nini? Hii inaitwa tow bar. Hii gari imetengenezwa kwa ajili ya kuvuta mizigo na ina uwezo kuvuta tani 3.5 au kilo 3500. Yaani kiufupi Ford Ranger 2016 inaweza kuvuta ST 3 na Passo moja. Hapo tutapata kilo 3500. Sasa watu wa ST wanaona jamaa anatuonea sana kila siku. Unaweza ukavuta Land Cruiser V8 yenye kilo 2700 moja na Passo moja, au tuweka ST nyingine. ST siwezi kuacha. Lakini vile vile kwa sababu hii gari ina canopy hapa juu, unaweza ukafungua hii na ufunguo wake ni rahisi kabisa. Umeona eh? Unafungua hii, unaweza ukaweka mizigo hapa bila shida kama una mizigo ile ambayo unaweza ukaiweka hivi. Lakini kama una mizigo mizito zaidi, unafungua hii door mlango wake, alafu unakutana na boot space. Hii inaitwa bed.
Unakuta na space kubwa sana. Sasa hii space hapa au hii bed ya Ford Ranger 2016 inaweza ikabeba tani moja. Yaani kiufupi unaweza ukachukua ST kama inatosha hapo ukaiweka na ukatembea spidi 140 na ulaji wa mafuta ukawa bado ni mzuri. Lakini ni kwa sababu gani hii gari inaweza ikabeba tani moja? Ni kwa sababu pickups zinakuja na leaf spring nyuma. Ni leaf spring, ni spring, leaf spring ni spring ambazo za kupanga zile, sio coil kama tulizozoea, zinakuwa kama za kupanga, kwa hiyo zina uwezo wa kuenda mzigo mkubwa. Na hii ina bring to my, na hii inaniletea pointi moja. Zile Land Cruiser mkonge za ambulance za serikali zinatumia leaf spring nyuma, lakini zinatumika kama ambulance. Mimi naelewa ambulance inabidi iwe comfortable na leaf spring haziwezi kuwa comfortable, ni heavy duty, ni ngumu. Kuna watu ambao wameshawahi kupanda zile ambulance wanaweza kuelewa, kigusa bumps sio mchezo. Mimi nadhani serikali watuletee hata zile Mercedes Benz Viano jamani, kidogo. Hizi leaf spring tuziachie kwenye pickup kama hizi. Au sio? Lakini vile vile huu mlango wake unakuja na cup holders mbili, alafu inakuja na sandwich holder hapa, alafu pia kuna hizi strip lines kwa ajili ya ku slide mizigo bila kuharibu gari yako. Lakini vile vile inakuja na 12 volt socket. Humu ndani unaweza ukaweka fridge ukaichaji vizuri bila shida, lakini inakuja na hooks pia za kubeba mizigo. Kama kuna umebeba simenti na mtu, kuna wengine amenunua Ford Ranger kama hii, amebeba simenti na hana hii canopy au hana ile tonneau cover, iko wazi tu, unaweza ukafunga hapa chains kwenye hizi hooks na gari yako ikawa safe kabisa. Na huu ndio muonekano wa nyuma wa Ford Ranger 2016. Natamani sasa tuangalie muonekano wa mbele wa Ford Ranger 2016. Well, ukiangalia muonekano wa mbele wa Ford Ranger actually ina muonekano mzuri sana. Na kwa mfano limited trim kama hii inakuja na chrome trim grill. Yani ni grill ambayo inakuwa na chrome silver kama hii. Ni nzuri sana. Kwenye zile wide track kama top range inakuja na nyeusi, which mimi siipendi kwa kweli. Hii naona ni muonekano wa unyama zaidi inavyong'aa hivi, alafu ina badge kubwa kabisa hapa ya Ford. Na hii Ford wanaita dog nose design, which is ina design unaona kama ya pua ya mbwa hivi. Yaani unajua Kiingereza inakuwa kizuri, dog nose design au pua ya mbwa, design ya pua ya mbwa. Anyway, lakini ukiangalia pia ground clearance yake ni kubwa kama inchi 9. Kwa hiyo huyu unaenda nao vizuri kabisa. Lakini Ford Ranger, lakini Ford pia wana claim kwamba hii gari unaweza ukazama nayo kwenye maji mpaka yenye kina cha milimita 800, au tunaweza tukasema tukigeuza kwenye futi, unaweza ukazama kwenye maji yenye futi 2. Unaweza ukazama nao chini ya maji yenye futi 2. Kwa hiyo yes, ni gari ya kazi, lakini pia inakuja na taa ni nzuri kabisa, alafu inakuja na wanaita day running time light. Ukiwa unaendesha mchana kuna taa hapa LED zinawaka. Na hizi taa zinapata option ya inapata option ya automatic high beam. Ukiwa unaendesha usiku, taa full inajiwasha mwenyewe, gari ikiwa inakuja unapishana na gari inajiweka dim yenyewe. Kwa hiyo ni muonekano mzuri so far. Inakuja pia na fog light hapo. Muonekano wa mbele so far so good. Sasa nataka tufungue boneti. Nataka tufungue boneti alafu tuangalie engine. Inakuja na engine gani? Ford Ranger. Well, hapa Ford Ranger ndio ninakowapendea. Hawana complications, au sio bwana? This is so simple. Ninachowapendea Ford ni kwamba hawa complicate sana kwenye inapokuja swala la engine. Hii gari 2016 ilikuja na engine za aina mbili. Ya kwanza ni CC 2200 Duratorq TDCi Turbo Diesel 4 cylinder engine. Well, jina ni refu lakini kiufupi tu ni kwamba ni CC 2200 ikiwa na 4 cylinder ikiwa na turbo. Umenielewa eh? Na hii ilikuwa inakuja na horsepower 158 na torque ni 385. Ulikuwa unaipata kwa gearbox ya manual ya gear 6 ambayo ina code name MT82, MT82 au engine ya au gearbox ya gear 6 automatic ikiwa na code name 6R80. Lakini engine ambayo nzuri zaidi ambayo ni powerful ilikuwa ni CC 3200 Duratorq TDCi Turbo Diesel 5 cylinder engine, au kifupi tu ni CC 3200 5 cylinder, ina silinda 5 ikiwa na turbo. Sasa hii ilikuwa ni powerful one, ilikuwa ina horsepower 197 na torque ni 470. Ulikuwa unaweza kuipata kwa manual gearbox MT82 au 6 speed automatic gearbox ambayo ina code name 6R80. Sasa hizi gari watu wanaziogopa sana wakisema, oh, unajua hizi gari ni mbovu, gharama ya matunzo, lakini Wamarekani sio wazuri sana kutengeneza engine ambayo ni reliable, lakini I will tell you hii CC 2200 au CC 3200 ambayo ina gia 6, 4 cylinder kwa 2200 na 5 cylinder kwa 3200 haina shida yoyote, haina shida ya engine, haina shida ya gearbox. Wewe unachotakiwa kufanya tu uweke vitu ambavyo ni recommended kwenye gari. Kwa mfano tulionao leo ni CC 3200. Hii inakula lita almost lita 7 au lita 8 za oil. Alafu viscosity yake ni 5W30, oil filter yake ni kama 40,000. Kwa hiyo ukiwa na almost 220,000 unafanya service vizuri kabisa. Lakini they are very reliable, ila tu fanya service kwa uzuri kabisa. Ukiangalia hapa pia inakuja na air cleaner kubwa, inakuja pia na heavy duty battery. Na hii gari unavyoiona hapa ina umeme, actually ina steering rack ya umeme, lakini unaweza ukazama nao kwenye maji milimita 800 au futi 2. Kwa hiyo ni gari ambayo ni ya kazi, iko fresh, wala tusiogope kununua. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani wa Ford Ranger. Well, cha kwanza nilichopenda, mlango unafunguka vizuri. Nimeshika tu ule mlango, material nimeshayapenda yani. Hapa tukae kwenye siti sasa. Well, yani mlango unafunga vizuri, yani it's heavy duty car. Yani mlango tu unavyofunga. Wow. Well, muonekano wa ndani wa Ford Ranger 2016. Cha kwanza nilichokipenda, siti ziko comfortable. Yaani sehemu ambayo mimi inanifurahisha kwenye gari ni siti ziwe comfortable. Mimi ni mnene lakini umeona siti imebaki. Ziko comfortable, alafu space hapa ya dereva ni nzuri. Well, sitting position ni iko vizuri, sikutegemea una siti kama uko kwenye gari. Niliona kama nitakaa kama niko kwenye pickup, lakini unakaa uko vizuri kabisa. Well and good, lakini pia nimependa hii steering. Actually ina material ya leather, lakini mwenye gari ameona aweke hii kuongeza unyama zaidi. Na steering pia inakuja na control. Kila kitu hapo unaweza ukaki control kwa kutumia steering. Lakini vitu kingine nilichokipenda, kwa kweli kumbe Wamarekani pia wana material mazuri kwa kutengeneza magari, sio Wajerumani peke yao, kwa sababu even the dashboard, yes it's plastic, alafu ni hard plastic, lakini haina ile feeling ya plastic ya bei rahisi. Lakini vile steering yake ni nzuri, ina material mazuri, alafu inakuja na button kushoto hapo unaelezea entertainment yako, alafu hapa kulia inaelezea mambo ya gari, settings za gari and so on. Hapo unaweza ukaset cruise control, inakuja na adaptive cruise control. Hapo unaweza ukapokea simu, ukakata simu, lakini pia inakuja na voice command control, unaweza ukaongea na ikafanya kazi vizuri kabisa. Hapo unaweza uka cancel voice control, hapo unaweza kuongeza sauti na kupunguza sauti ya nyimbo. So material hapa ni mazuri, lakini vile vile ukiangalia hii dashboard yake hapa, center console imekaa vizuri kabisa, ina hii screen. Ka screen yake ni kadogo, lakini kwenye Ford Ranger miaka ya mbele kidogo aliweka nchi kubwa kidogo. Hii ni inchi 8 na inaitwa Sync 2. Tutaona baadaye inavyofanya kazi vizuri, lakini pia unakuja na knob nzuri. Alafu hii knob, kumbuka hii gari ni 2016 jamani, lakini kila kitu kiko very very clear. Hii knob ya kutune radio, hii unaongeza sauti na kupunguza sauti. Inakuja pia na CD hapa. Hapo unaweza ukapeleka mbele CD, ukapeleka mbele nyimbo, lakini inakuja na buttons hapa za AC, auto, unaongeza AC. Inakuja na dual climate control kwamba abiria anaweza kuset control yake hapa, anaongeza AC yake hapa, anapunguza joto hapa, anaongeza joto hapa, anaweka iwe baridi, lakini unaweza ukaweka auto, lakini inakuja na heated seats. Sasa ubaya ni kwamba hizi control wameziweka chini sana huku unapoendesha gari, well, tutaona baadaye tukiendesha itakuwaje, lakini vile vile inakuja na hii button, unaona hii ni hill descent control. Unaposhuka kwenye kimteremko kikali, unabonyeza hii, inakusaidia kucontrol gari. Alafu traction control hapa. Sasa wide track unakuta hapa kuna button ya sport mode. Lakini vile vile unaiona hii gear knob hapa. Hii gari inakuja na four wheel drive, lakini four wheel drive yake tunaita electronic four wheel drive. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaweka kwenye 2H. Ukiweka 2H hii gari inakuwa inatembelea tairi mbili, kwa hiyo inakuwa inavuta tairi za nyuma. Alafu ukiweka 4H, hii ni 4 high. Hii unaweka inakuwa inavuta tairi zote nne kwa added maximum traction. Alafu hii 4 low, hii ni 4 low range. Sasa hii unaweza ukatumia kwenye spidi chini ya 30, na hii unaweza ukaitumia kwenye extreme condition kama umekaa kwenye matope sana. 4 high unaweza ukaitumia hata highway speed yani 100, 120, haina tatizo.
Lakini ulaji wa mafuta unaongezeka kidogo. Hii 2H unaweza ukaitumia ukiwa mjini hapa. Gari inavuta tairi mbili, haili mafuta mengi. Lakini pia nimependa pia hii gear knob yake ya kubadilishia gear. Haiko fancy kama Range Rover, lakini it's functional. Kumbuka hii gari ni ya kazi. Kwa hiyo kuna parking, iko kwenye parking sasa hivi. Kuna reverse, kuna neutral, drive, alafu S minus and plus. Hii ni manual sequential clutchless manual. Kwa hiyo ukiweka hapo unapata manual gear 6, unaendesha manually. Lakini vile inakuja na cup holders kama unazoziona ni kubwa mbili kwa ajili ya abiria na dereva, alafu inakuja na handbrake. This is very essential kwenye gari kama hii ya polini. Hata breki zikifeli unaweza ukatumia handbrake vizuri. Lakini nimenotice pia hapa inakuja na 12 volt socket. Nilichokipenda pia kwenye hii gari kuna socket za kuchajia za kutosha sana. Hapa kuna mbili na hapa chini ukiangalia kuna storage, lakini kuna nyingine. Sasa hebu tuwashe Ford Ranger, unachomeka funguo yako vizuri. Hii ni ya kunyonga, ina push to start. Lakini cha kwanza hebu tuangalie ufunguo. Ford Ranger inakuja na ufunguo wa namna hii. Huu ufunguo unaminya hapo unakuwa uko hivi. Hapa una lock door, una unlock door. Huu ufunguo ni kwa ajili ya kufungua pale boot, ile kioo cha nyuma cha kwenye boot pale. Alafu unaminya hapa, ufunguo unatoka. So good. Sio push to start lakini ina feel good. Unaweka on, everything is function. Then yes, imewaka hapo. Sasa hiyo unaoisikia ni tire pressure warning na inaniambia mlango wa kushoto uko wazi. I just keep okay. Ukiangalia dashboard au cluster, analog ipo katikati tu ambayo inaonyesha speed yako. Hizo namba kubwa unazoziona ni miles per hour. Kwa hiyo usije ukaendeshea hizo, utakuwa unakimbia sana. Hizo namba ndogo chini ndio kilomita per hour. Kwa hiyo kama unaendesha Tanzania, angalia hizo namba ndogo chini. Ukiwa 60 miles per hour maana yake uko speed kilomita 100 per hour. Kilomita per hour ambayo tunatumia Tanzania. Sasa tukianza hapa, umeona hii screen ya kulia ni kwa ajili ya kuonyesha settings za gari yako. Hii screen ya kushoto ni kwa ajili ya infotainment system. Sasa kwa mfano unaminya hapa hii button, umeona inakuletea display mode. Umeona ukiminya bado inakuletea display mode, unaamua wewe kuonyeshe RPM. Umenielewa? Hii gari haina gauge ya RPM. Kwa hiyo ukiminya tena hapa, kwa mfano nimeambia display mode. Ukiminya display mode nimeamua RPM ionyeshwe hapo. Kwa hiyo hata ukiona hapa you can see. Unaona inaonyesha. Tena tukienda ukiminya hapa hii button unaenda trip computer. Hapa unaamua wewe uweke trip yako unaenda wapi and so on. Alafu ukirudi hapa kuna fuel economy. Hii gari wanasema inaweza kwenda kilomita hadi 13 kwa lita moja. Lakini currently inatuambia tuna average 24 miles per gallon. Sasa ukiconvert 24 miles per gallon unapata kama kilomita 9 hivi ni point 5 kwa lita, na tulikuwa tunatembelea mjini. Hii gari inatumia mafuta vizuri sana. Lakini ukirudi hapo kuna driver assist, kuna tire monitor, umeona eh? Alafu kuna rear parking pilot. Actually hii gari inakuja na parking assisting au parking assist, unaweza ikakusaidia kwenye kupark. Kwa hiyo unaweza ukaweka iwe on au iko off, lakini inakuja pia na AdBlue kwa ajili ya emissions, inakuja na vitu vingi. Alafu inakuja hapa setting, ukiingia kwenye setting kuna vehicle, kuna alarm system, kuna lighting unaweza kuseti hapa, kuna locks unaweza kuseti hapa, unaweza ukaamua uweke auto unlock, miss lock, unlocking switches. Yani kuna vitu vingi inabidi uingie kwenye manual ya hii gari. Kuna oil life hapa, umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi. Lakini vile vile ukija kwenye hii button za kushoto hapa, hizi button za kushoto zina control your infotainment system na entertainment. Kwa hiyo ukigusa hapa, ukiangalia pale mbele unaona imeandika entertainment. Kwa hiyo ukiingia kwenye entertainment unaona hapo. Kwa hiyo kwa mfano tukija hapa kwenye navigation unaweza ukaset. Sasa sisi wabongo wengi unaweza ukaangalia. Sasa hii ni mambo wale watu waliokaa kwa wanajeshi hapo, unaona kuna west, north, east, south. Well, tuachane nayo tuje kwenye phone. Hii gari ina Bluetooth na unaweza ukaconnect phone yako. Ni ukweli kwamba Sync 2 infotainment system ya Ford Ranger haikuwa nzuri, lakini it's functional. Unaweza ukapokea simu, umeona uka miss the call, uka play music kupitia Bluetooth. Kwa hiyo ina function nzuri, ukapunguza sauti and so on. Kwa hiyo it's so simple to use. Alafu ukiangalia sasa hii display ni ya touch screen. Actually tunaita Sync 2 Ford Ranger Infotainment System. Hizi za kisasa sasa hivi zimekuja na Sync 3, inakuja na Apple CarPlay na Android Auto. Sasa hii ukiingia kwa mfano kwenye setting ni touch screen, Unaweza ukaset sound, ukaongeza bass, ukaongeza watu wa muziki hao, ukaingia kwenye vehicle itakuletea hapo. Mambo ni mengi. Twende kwenye manual sasa ya gari. Ukienda kwenye setting hapo unaweza ukaset voice control, ukaset navigation, media player, phone. Kwa hiyo ni vitu vingi hapo unaweza ukavifanya kwenye gari. Lakini vile vile unapoongeza AC na kupunguza inaonyesha hapo. Kwa mfano hapa nitaka nipunguze joto, nitaka kupunguza joto, unaona inaonyesha 60 degree. Sasa hii inasoma Fahrenheit ubaya. Haisomi Celsius. Kwa hiyo 60 Fahrenheit ni kama 30 hivi centigrade. Kwa hiyo inasoma, oh, wazungu wanatutesa sana. Fahrenheit kweli kwenye gari. Kwa hiyo ni everything ziko fresh. Na hii ni space ya hapa mbele pia, siti zake ziko comfortable. Sasa nataka tuangalie space ya siti za nyuma ikoje. Sasa space ya nyuma ya pickup nyingi inakuwaga sio nzuri. Lakini Ford walijitahidi sana kuweka space nzuri. Kwanza kuna kitu ambacho hawakijui kuhusu siti za nyuma za Ford Ranger. Kuna hii hook hapo, ukiivuta hii, hizi siti zinanyanyuka. Unapata space hapa. Kama hapo unaweza ukaweka oil, ukaweka coolant, ukaweka mwamvuli kama hivi. Well and good kabisa. Lakini vile vile hebu tuangalie space ukikaa. Well, ukikaa kwenye hii gari space sio mbaya. Tufunge mlango na unafunga vizuri kama wa mbele. Nirudie tena. Well, space sio mbaya. According to Ford, wameclaim kwamba hii gari anaweza kaendesha dereva ambaye ana urefu wa futi 6 na nyuma akakaa mtu ambaye ana urefu wa futi 6. Hapa nimekaa niko comfortably kwa safari vizuri kabisa. Very comfortable seats, safi kabisa. Lakini pia hii gari ni vizuri kwa beba watu wawili. Mtu wa katikati hapa sidhani, umeona space anaobakiwa nayo, au kwa sababu mimi ni mnene sana. Lakini kuna armrest ambayo ina cup holders mbili, well and good. Lakini hapa nyuma hakuna AC vents, lakini kuna 12 volt socket hapa, which is kwa safari ndefu mkiwa mmekaa hapa watu wawili haina shida kabisa, ila watu watatu kwenye safari fupi it's comfortable. Sasa pick up huwezi ukalaza siti za nyuma kama ilipo kwenye SUV za kawaida. Kwa hiyo ilivyokaa hivi ndio hivi, lakini it's comfortable. Yes, hapa nyuma naweza nikasema it's comfortable. Leg room ipo, headroom ipo ya kutosha. I'm very comfortable here. Kwa hiyo pickup kwa kweli zimetoka safari ndefu sana, na hii mid size pickup inafanya vizuri. Space hapa nyuma excellent. Sasa hebu tuendeshe, umefika muda wa kuendesha Ford Ranger. Well, Ford Ranger ni pickup, na pickup mara nyingi zinakuwa zimetengenezwa kwenye rada on frame. Umenielewa eh? Kwamba inakuwa kuna chassis alafu body inakuwa imefungwa juu ya chassis. Sasa zinakuwaga sio gari ambazo ni comfortable, na pickup mara nyingi zinakuwa na leaf spring nyuma, spring za kupanga, tofauti na gari ya kawaida. Sasa mara nyingi zinakuwaga sio comfortable, lakini wamejitahidi sana kwenye suspension setup kwenye hii gari, kampuni ya Ford. This car it doesn't feel kama ni pickup tulizozoea. Pickup ina ule mtindo wa kujiggle, nyuma kule kunakuwa kama kuna vibrative, lakini hii gari iko vizuri sana. Kwa in terms of comfort, well, the car is good. Naweza nikasema naipa marks nzuri. Sasa upande wa road noise, well, sound insulation walioifanya Ford kwenye hii gari sio amazing sana. Ukiwa speed kuanzia 80 hivi unasikia a lot of wind noise ambayo inatoka kwenye hizi side mirror, inatoka hapa juu. Kwa hiyo kama unataka gari au pickup ambayo ipo kimya kidogo, naweza nikakushauri unaweza uka opt for Hilux, lakini ina suspensions nzuri hii gari, in comfort iko vizuri kabisa. Lakini vile vile ukiangalia hii engine ina make noise sana kwa kweli. It is not that refined, sio kwamba kelele kubwa sana, lakini well, kwa pickup 2016 ukilinganisha na competition, let's say Mitsubishi L200, ukiangalia Mazda, ukiangalia Volkswagen Amarok au Hilux 1GD, zile ziko kimya kidogo injini zake. Nataka nitafute sehemu hapa ni rev engine ili usikie nini ninakiongelea ninaposema kwamba hii engine ina make a lot of noise ukifanya hard accelerations. Unasikia? Kuna some noises ambazo unazisikia. Well, hii gari inakuja na teknolojia kubwa sana, na kama unataka kununua actually limited na wide track inakuja na technology pack ambao wanaita Tech Pack. Ulikuwa unalipia kama euro 1500 kupata hii Tech Pack ambayo inakuja na trailer assist stability, trailer stability, Control ambayo inasaidia sana ile kama unavuta trailer iwe stable muda wote. Kuna trailer sway control inasaidia trailer ile isiwe na yumba yumba sana, lakini vile vile ilikuwa inakuja na lane departure assist ikusaidia kama huko unatoka kwenye mstari wako barabarani na kurudisha. Lakini ilikuwa inakuja pia na pre-collision brake assist. Inakuwa hapo mbele kuna rada ambayo imewekwa, kwa hiyo inasoma kama unataka kugonga itakupa alarm alafu itachaji battery. Kwa hiyo ilikuja na teknolojia kubwa, lakini hata kama hujapata hiyo ni tech pack hiyo, hii gari still kama standard inakuja na airbags za kutosha pembeni, mbele, kwenye magoti ya dereva, lakini vile vile inakuja na 5 star NCAP rating ya safety, alafu pia vile vile inakuja na yani ina kila kitu kwenye upande wa safety. Inakuja na kila kitu. Sasa in terms of vile gari ambayo ina respond iki accelerate, well, hii gari inakuja na gia 6, alafu inakuja na engine choices mbili, cc 2200 au cc 2100, au cc 2200 au cc 3200. Well, naweza nikakushauri chukua cc 3200 kwa sababu inakuja na horsepower kubwa, alafu inakuja na torque kubwa. Kwa hiyo hii gari ukiaccelerate ina respond. Ni nzito, actually haina acceleration kubwa kama Hilux, lakini kwa sababu hii gari ina torque kubwa, ina compensate for that weight. Kwa hiyo ukiigusa hii gari ina accelerate. Alafu this generation waliamua kutumia electric power steering. Hii steering yake ni ya umeme. Kwa hiyo ukiwa kwenye speed ndogo inakuwa laini sana, ukiwa kwenye speed kubwa inakuwa nzito. Kama hapa sasa hivi niko almost speed kubwa kidogo, inafanya inakuwa laini. Lakini vile vile stability ya hii gari ni nzuri. Nimeshasema hii ni pickup, ina leaf spring nyuma. Nilitegemea hiyo inadunda dunda barabara, lakini iko very stable barabarani. Very stable barabarani. Well, naweza kusema Ford hapa wametengeneza pickup nzuri. Alafu haiendeshi kama pickup. Yaani unapoendesha hii gari you are feeling like you are driving a car, a normal car tu ya kawaida. Umeona gari ina respond, it is very powerful. Cruising sasa hivi unaona RPM iko almost 1800, una cruise vizuri kabisa bila tatizo lolote. Alafu yes, haina sound insulation nzuri kama nilivyosema. The engine ina make a lot of noises, lakini well, me for a diesel I think naipenda kelele ya engine ya hii gari, hasa ukifanya heavy accelerations, ina kelele nzuri. Kwa safari ndefu well inaweza ikawaboa baadhi ya watu, lakini it's not bad. The car is powerful, alafu it is reliable kama nilivyosema. Hii gari haina matatizo mengi ya engine. Sasa nataka tutafute sehemu pamenyoka vizuri tufanye 0 to 60 au 0 hadi 100 acceleration ya hii gari. Ehe, alafu kwa wale watu wanaopenda magari tutafanya heavy accelerations hapa uenjoy jinsi hii gari inavyo respond. Sasa leo nataka tufanye 0 to 100 kwenye hii gari inatumia sekunde ngapi? Tuanze 3 2 1 go. 100. Sekunde ngapi? 12. 12 seconds. Na hapa ukumbuka na watu watatu kwenye gari. Ah, incredible. Sasa hebu sikia sauti ya hii engine. Na hapa tumeweka 4 high, haiko kwenye 2H. Kwa hiyo inavuta tairi zote nne. This car is very powerful. Wow. Okay. Sasa haiwezi ikaitwa Ford Ranger kutoka Marekani kama ikuja na mziki mzuri. Well, I will tell you, hii gari ina mziki mzuri sana. Haina mziki mkubwa sana kama wa maybe let's say Range Rover, lakini hii gari ni ya kazi, lakini unaweza ukapata mziki mzuri sana. Hebu just hear the music. Inakuja na speaker 6, tweeter 2 na bass 4. Just hear the music.
Nisumbuke na nini mimi?
Oh, yupo.
Yangu yupo.
Just hear the music. Sitasumbuka, kwani Mungu ni baba yangu kabisa. Hao wanaitwa Rock Worshipers. Unaingia YouTube unawapata. Just hear the music.
Haonekani.
Yani Sitasumbuka, ni Mungu ni baba yangu kabisa, wezi aume.
Kwani hawezi kunisahau, ingawa
Hear the music.
siku nyingi
Siku nyingine sijaona na jana imetoweka, na leo Mungu azijua hitaji zote
sijaona, mahitaji yote siku nyingi mimi sijaona,
sijaona weka, na leo Mungu azijua hitaji zote ninazo.
na leo hitaji zote siku nyingi
Hiyo band
sijaona, na leo
zijua
sijua.
te. Hao wanaitwa Rock Worshipers. Unaweza kuwapata YouTube at Rock Worshipers ukaenjoy muziki mzuri kabisa na nyimbo ambazo zina mafundisho mazuri sana. Sasa leo tulikuwa na Ford Ranger generation ya 4 iliyoanza mwaka 2012 mpaka 2020, hapo 2021. Tumejifunza kuhusu hii gari. Sasa mimi kama Dr. Mechanics naweza nikasema kama una shamba au unafanya shughuli ambazo unabeba mizigo mizito, hii ni gari nzuri sana kwa sababu inakuja na bed ambayo unaweza ukabeba tani moja. It is very comfortable, ina performance nzuri, it is reliable. Naweza nikakushauri ununue hii gari. Kama unapenda looks za pickup nzuri, naweza nikakushauri ununue hii. Lakini kama unataka ambayo iko reliable sana, unaweza maybe ukaangalia Toyota Hilux. Lakini kama unapenda pickup ambayo ina ladha ya Kieuropea, unaweza ukanunua Volkswagen Amarok. Lakini naweza nikakushauri between Ford Ranger na Hilux, just chagua ambayo unaipenda. Hilux kuanzia 2016 tutaifanyia review, na Ford Ranger kuanzia 2016. Chagua tu yote unaipenda na chukua CCF 3200 ikiwa na automatic gearbox. Ni gari nzuri nzuri sana. Ulaji wa mafuta wa hii gari ni wa kawaida. Hii gari full tank ni lita 80, lakini inaweza kukupa kuanzia kilomita 9 mpaka kilomita 11 mjini. Kwa mfano leo hii nimeifanyia testing, nimefanya 0 to 100, still imenipa kilomita 10.2 kwa lita moja. Kwa hiyo hii ni gari nzuri. Ulikuwa nami mtangazaji wako mpendwa kabisa Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Unaweza ukanipata YouTube at Roc TV, unaweza ukanipata TikTok at Kenny Gadau, Kenny Kenny Gadau 2, kwa hiyo Kenny Gadau 2. Lakini vile vile unaweza ukanipata Instagram, andika Dr. Mechanics unganisha underscore TZ, utanipata pale, na Telegram pale, na unaweza ukanipata pia, na ukitaka link ya Telegram channel kwa ajili ya kujifunza magari and so on, unaweza ukanipata link ya Telegram group ipo pale kwenye bio yangu ya Instagram. Furahi, enjoy gari, endesha gari unalolipenda, hela yako ikupe furaha. Asante sana, karibu tena.